Wametuelezea ni jinsi gani mawakala wamekuwa wakishuka kwa wingi, kwa mfano kwenye taifa kama la Nigeria.
Mm.
Unajua wa Nigeria kama wanaenda kucheza mpira, unawaona ni watu wa kujitoa, watu wa kujilipua.
Mm. Mm.
Yaani mchezaji unamwona kama kweli yeye anataka kwenda wapi, na ndio maana unaona kuna numbers kubwa hata za wa Nigeria katika mataifa mengi ya Ulaya.
Mm. Mm. Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo wanaenda kule na akienda pale wakala kwenda kuchukua, hawezi kutoka mikono mitupu.
Sahihi.
Sawa eh?
Eh.
Anaweza akaondoka na watano, lakini amekosa sana watatu, anakuwa hajapa.
Eh. Kwa hiyo
Akiwatoka pale wale wachezaji wanachukuliwa wanapelekwa kwenye proper channels.
kwenye lengo ni nini? Kwamba lengo wachezaji waende wengi Ulaya.
Sisi tunatakiwa tuna wachezaji wengi huko, na jana tumefungwa nini?
Kwani hakuna wachezaji wanacheza Ulaya?
Eh?
Hakuna wachezaji ambao wanacheza Ulaya?
Sisi tunao, lakini wamefikaje fikaje kule?
Eh. Mataifa ya wenzetu
Na tumeanza kuwafuatilia lini kwa monitor?
cha kwanza natakiwa tuwe tuna adabu. Hii jambo la kwanza. Adabu iko wapi? Adabu kumheshimu mtu ambaye aliyetoka nyumbani kwenda kucheza nje. Hii ndio adabu ya kwanza. Sisi hatuna adabu hiyo. Kwa nini nimesema tuwe na adabu? Wenzetu unaona hao wa Ghana, wa Nigeria wana uwezo wa kumchukua mtu hata wa daraja la pili. Achana nao. Kuna Cape Verde wale. Cape Verde waliingia AFCON mwaka msimu ulioisha, mwaka huu, si ndio eh? Wanachaji pale wanacheza mpaka ligi daraja la tatu. Cape Verde walikuwa nao. Daraja la ngapi? La tatu. Kwa sababu waliona huyu la tatu Spain hawezi kufanana na ligi kuu ya Cape Verde kwenye kila kitu. Sisi hatuheshimu hicho kitu. Sisi tuna vijana, kuna kijana yupo anacheza ligi ya Marekani, sio nini ile MLS, si ndio eh?
MLS.
Yupo kijana, sijui kama shai kuitwa kijana.
Kashabwaga
Alikuja lakini hakucheza nadhani.
Upo vizuri na hata kija hapa acheze yani. Unakuta huyu anachukua nafasi, yani anamweka benchi yule kijana ambaye anacheza ligi ya Marekani. Unasikia sio mtu kutoka Tanzania, sijui kwa si timu gani hapa naniliwa hapa nyumbani. Sio shamfahamu vizuri? Na acha hapo. Yupo kijana mwingine anacheza wapi sasa hivi? Anacheza Denmark. Nani huyu? Huyu nani huyu?
Pele.
Kevi.
Kevin eh. Hata sijui makosa yake ni nini. Sio umefahamu vizuri? Sasa ikiwa watu mnao huko nje na mtaki kuwatumia, si ndio eh? Na hata mkiwaita mnaita tu waje tu muondoe lawama. Nataka mtegemee wa nyumbani. Ni uongo. Hicho nimesema kwamba sisi wa Tanzania wachezaji wote tunaona hawa nyumbani ni kama mizizi ambayo yani ukute mchicha umeota polini, huo hujapandwa. Mungu tu akudula
Mmestawi.
usiufanye kuwa mboga huo. Maka hujui umekuwa kuwa vipi, utakudhalilisha ukifanya kuwa mboga. Lazima ujue umepandwaje, umeotaje. Sio kachuma tu utakudhalilisha. Ndio kama wale watu ambao walivua kobe, wenyewe walijua wamevua kobe baharini, si samaki baharini, kumbe alikuwa na sumu sukasa ule, akauaga. Nakumbuka kipindi kile akauaga watu.
Yule anaitwa Kasa.
Nakumbuka kipindi kile akaitwa kobe wa baharini kipindi kile miaka nyuma kidogo, sababu kutokujua vizuri.
Kasa.
Lakini baada ya kuwajua wale kasa wanakuwa wana athari gani, watu mpaka leo wanawala vizuri tu na wala huyu watu baada ya kuwajua na athari. Sasa sisi tunalaumu vitu. Ndio mimi siku zote nikasema siwezi kumlaumu mchezaji hata siku moja wa Kitanzania, simlaumu katika kwa matokeo haya yanayotokea, simlaumu mchezaji. Hawa wachezaji wamejitokea tu pupa mpaka wamekuja hapa. Ushapa mzuri. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo waliopita. Unajua mtu unakuwa unaelewa, mfano unaona kama wale wa Ghana wale, unaelewa Ghana wanavyowapiga wachezaji wao, wanavyowapiga mawe na sababu wanakuwa wanajua, wanawajua makuzi yao yani. Kudus umezaliwa sangia kwenye academy ya Ajax, ulipelekwa hapa na baba yako, tumekuona Kudus. Kwa nini utusaidii Kudus? Wanaelewa. Leo hii mtu mfano
Wale wa Ivory Coast mliona walivyowashia moto siku ile wakati wameenda kwenye nanili.
yani kwa sababu wanajua makuzi yao ya mpira. Wewe nani kama Ivory Coast, unajua wewe unaweza kujua wewe umezaliwa kwenye academy ya FC Barcelona. Upo Barcelona. Kwa nini utupi kitu? Ushafahamu vizuri? Na ndio maana walivyoamua sasa kutoka kwenye best loser ambao kuja kufanya kwa kuamua kutoa sasa ule bana, sisi tunaamua sasa. Wamechukua AFCON kwa sababu wana uwezo wa kufanya hivyo. Sisi hapa hata mtu umpe hamasa gani, umpe maamuzi gani, kuna hatua ikifika tutashindwa tu mkule. Yani kuna hatua kishaamua kwamba leo ndio leo. Sisi hapo ndo tunapofeli.
Sasa tufanyaje hadi tukwamuke huko?
Ehe, tuache unazi. Mpira hauhitaji propaganda. Mpira unatakiwa yani ukubali kuanza nyuma, kutengeneza system, kuwa na mfumo maalum. Sawa nzuri, kuna utaratibu mzuri, kwa sababu kuna vitu viwili mkule, kuna kupata na kunufaika. Hiyo ni jambo sisi tumepata pakati tukameni tumenufaika.
Hii AFCON mbili hizi. Lakini tuliingiaje AFCON mbili? Tuliingiaje? Wewe angalie. Tuliingiaje? Uliingia proper, uliingia tu AFCON. Ushafahamu vizuri? Je, mfumo ungekuwa timu moja, mtimu moja kama zamani, sisi mpaka leo tungeingia AFCON? Unataka ujiulize hivyo. Jibu kama tusingeingia AFCON kwa jinsi tulivyo. Kwa hiyo tuangalie wapi tunakosea, yani wapi ulipo, usiangalie ulipoanguka, angalia ulijikwaa wapi mpaka ufanyaje uanguka. Sisi takiwa tujenge system nzuri. Yaani kwamba kuanzia hivi sasa kizazi kinachokuja kisio cha kubahatisha tu. Leo hii kuna ule striker yule mpya ambaye yupo Fountain Gate yule. Jana aliingia.
Mwalimu. Mwalimu.
Hebu nipe rekodi zake yule striker.
Katoka Zanzibar.
Alivyoanza mpaka kufika pale.
Katoka Zanzibar.
Katoka alianzia wapi?
Zanzibar. Zanzibar.
Zanzibar. Nataka system yani kwanza toka huko chini alivyoanza.
Kwani wewe hujui wachezaji wa Zanzibar wanaanza vipi? Hujui wachezaji wa Zanzibar wanaanza vipi?
Yaani sio Zanzibar, yule mtu wa Tanga.
Hiyo sio Mzanzibari.
Ah, lakini si ndio timu yake angalau.
Nashukuru. Aya, umeona mambo ulivyo?
Sema katokea kule kama top scorer Zanzibar.
Aya, lakini nenda kwenye kikosi cha Kongo kile, kafuatilie kuanzia hawa kina Mayele, kafuatilie. Sio hapo Afrika hapa, si ndio? Wafuatilie. Utajua walivyoanzia kuanzia chini yao mpaka juu yao unaijua. Sasa ndio iko hivyo football shekhe. Football ni jambo ambalo, na sio football, maisha yote mwanadamu ukiangalia lazima iendane na historia yako, wapi umetoka, wapi unakwenda. Sisi hatupo hivyo. Sisi tunamkuta mtu tu pupu, huyo yupo Yanga. Afu ataka huyo mtu pupu aje akusaidie wewe, akavani na mtu ambaye kaanza maisha yake yote academy ya naniliu. Kuna sehemu kweli unaweza ukambatisha ukapata kweli naniliu matokeo mazuri. Ila sasa kuna ile kitu inaitwa leo ndio leo, yani kwamba mechi inatakiwa tupate kitu muhimu. Ndio sisi tunaposhindwa ni hapo tu. Alifuatilia tu siku ikiwa tu si muhimu. Nashangaa imo
Mbona leo ndo leo na Uganda tukaenda AFCON.
tabula za kimsaka wewe usitake mimi
Wenzetu tayari kwa AFCON saizi.
Ukafanya nini?
nikafungwa saizi mimi hapa.
Wasafi Festival 2024.
Hajachema bado mpaka wacheme.